There is something we call growth.
Kuna kitu tunaita kukua au ukuaji.
Growth is critical sign to anything that has life.
Kukua au ukuaji ni kitu cha muhimu sana kwa kitu chochote chenye uhai.
Our adversary, the devil, is aware of that.
Mshtaki wetu Ibilisi analijua hilo,
And he knows that as long as you grow,
na shetani anajua kwamba kama wewe utaendelea kukua,
he will not be able to control you.
yeye hataweza kukucontrol au kukuzuia.
How many believe that?
Wangapi wenu mnaamini hilo?
Even our own children, the more they grow, the more we lose power of control.
Hata watoto wetu wenyewe wanavyoendelea kukua, ndio sisi tunavyoendelea kushindwa zaidi kuwa control.
So Satan is afraid of us growing in any area that God has given us.
Kwa hiyo shetani anaogopa sana tunapokuwa tunakuwa kwenye eneo lolote ambalo Mungu ametupa.
Exchangeably, sometimes growth can be increased.
Wakati mwingine ukuaji unaweza ukawa ni kuongezeka au ongezeko.
Even those of us in this room who are expecting to join any college,
Hata wengine wetu humu ndani ambao tunatarajia kwenda kwenye vyuo vyovyote,
it's an increase and it's a blessing.
ni baraka kubwa sana na ni kukua, ni ongezeko.
Satan don't like that.
Shetani hapendi hilo.
It is very, very important for us to know that and pray for that.
Ni kitu cha muhimu sana kujua hilo na kukiombea hicho.
Satan hates to see you increase in finance.
Shetani hataki kabisa kukuona wewe unapata ongezeko kifedha au kipesa.
Satan hates to see you increase in good health.
Shetani hapendi kukuona wewe unapata ongezeko kwenye afya yako.
The bottom line is he hates you increasing or growing.
Cha muhimu zaidi ni kwamba hataki kabisa uongezeke sehemu yoyote.
Even this church, the devil doesn't want this church to grow.
Hata kanisa letu hili, shetani hataki ili kanisa letu likue.
Any Holy Ghost filled church,
Kanisa lolote ambalo limejaa nguvu ya Roho Mtakatifu
it makes the devil nervous.
linamuogopesha sana shetani,
It bothers the devil.
linamkera shetani,
He can't sleep.
hawezi kulala,
He will always be thinking of how to limit how much we grow.
anakuwa saa zote anawaza ni kiasi gani ni wabane wasikue zaidi.
Apart from the church, even your own life.
Zaidi tu ya kanisa, la hata kwenye maisha yako wewe mwenyewe.
I have spoken enough in that area.
Sijaongea kwa kina katika eneo hilo.
I want you to know the devil has always hated seeing you increase.
Nataka ujue tu kwamba shetani siku zote hapendi kukuona wewe unakuwa au unaongezeka.
You must remember that even finding or obtaining or getting a powerful good friend,
Inabidi ujue kwamba hata kupata rafiki ambaye ni ana nguvu au ana influence
it is an increase and it's a blessing.
ni baraka kubwa sana, na vile vile ni ongezeko.
And the devil doesn't want that at all.
Na shetani hataki kabisa hilo.
Kwa nini upate mtu akuja kukuongeza?
Why should you get